Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, naendelea na tafsiri ya surati Mutaffifin, na iliko leo tunaacha habari ya alfujar alafu kuingia kinyume chake al-abrar. Lakini kabla hapo, ili tuunganishe, tulisema kuhusu habari ya fujar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kalla inna kitaba alfujari lafi sijjin, maandiko ya wale fujar waovu wakosefu bila shaka yamo katika sijjin. Wama adraka ma sijjin, unajua nini hiyo sijjin? Ni kitabu marqum. Akasema kitabu kilichoandikwa na kudawiniwa kila amali za watu waovu, kitabu marqum. Basi kwa hivyo wailun, ole wao. Wailun yaumaidhin, siku hiyo. Wailun yaumaidhin liman? Lilmukadhibin, kila wanaokanusha na kukadhibisha watakiona chao. Mukadhibin kwa ujumla, lakini pia hasa na katika hayo alladhina yukadhibuna biyaumiddin, wenye kukataa na kukadhibisha siku ya malipo, yaumul jaza. Yukadhibuna biyaumiddin wama yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Wala anasema wama yukadhibu bihi, wala haikadhibishi hiyo yaumiddin illa, isipokuwa kullu, kila aliyekuwa nini, mu'tadin, anayevuka mipaka, mwenye kuruka mipaka, mu'tadin. Alafu tena akasema athim, na mwingi wa dhambi. Athim, athim, fa'il, fa'il, zaidi wa ithm kuliko athim. Kullu mu'tad, anayeruka mipaka katika maasi, katika dhambi, katika kila kitu. Halafu tena athim, mwingi wa kufanya maovu na kuchuma madhambi. Najua hayo. Idha tutla alayhi ayatuna qala asatiru alawwalin, anaposomewa aya zetu anasema nini? Asatir alawwalin. Asatir, visa vya watu wa kale, visa vya uongo hivi. Yani unakanusha maneno ya Allah huku kupindukia mipaka na kuruka mipaka sana. Mu'tad, mu'tad athim, wanavuka mipaka kabisa. Na hasa moja katika hayo, ukiwacha kukanusha yaumu jaza, siku ya malipo, na kukanusha kwamba kila kitu, basi tena hata kusema na Qurani asatiru awwalin, maneno ya zamani. Kalla, sivyo hivyo, sivyo hivyo enyi mutaffifin. Na hayo ndio sababisha kwamba wapunje katika mizani mutaffifin. Visa vya watu wa kale, asatiru awwalin, maneno ya Mwenyezi Mungu ndani yake hikma tupu, dalili zote za kuthibitisha umungu wake na uumbaji wake kwa kuumba vitu. Allah subhanahu wa ta'ala, hikma tupu ndani yake. Wallahi kweli, yani humpa hikma anayemtaka. Waman yuta hikmata faqad utiya khairan kathira, anayepewa hikma na Mwenyezi Mungu basi amepewa khairi nyingi sana. Na hao wengine walikuwa madufuru. Kwa nini? Kwa kuendekeza matamanio yako, matamanio yao, pumbao zao zikawaziba moyo, wakawa haoni cha haki, wanaona wao starehe tu basi. Qala asatir awalin, kalla, sivyo hivyo, hasha. Bal, tukaelezea jana, bal rana ala qulubihim tukaelezea namna gani nyoyo zao zilizojaa kutu, zilizopiga weusi, zimesawijika. Rana ala qulubihim, tukaelezea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi ameieleza aya hii kwa kueleza kila mtu akifanya maasi huingia kidoto cheusi, utia uchafu, dosari katika moyo wake uliokuwa msafi. Mwenyezi Mungu amemuumba na moyo wa kuweza kutafakar na kuweza kumwamini Mola wake kwa yale anayosikia, akarudi kwa Mola wake biqalbin salim. Lakini hajataka hivyo, anataka kuchafua moyo ule kwa kutia kwa maasi yake na dhambi zake, kutia doto doto la jeusi mpaka likishajaa likafunika moyo mzima kwa stage stage. Rana tukasema na akinna, kufuli imepigwa na mizibwa, alafu tab'a, bal tab'a Allahu ala qulubihim, qulubuna ghulf wamesema. Na zote hizi stage mbalimbali, kila zikijaa kidogo inabadilika neno mpaka inakusha ala qulubin aqfaluha, au katika nyoyo zao zimepiga kufuli. Afala yatadabbaruna alquran. Ilipokuja kusema kwamba afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha, hawakai wakazingatia hii Qur'ani na maneno yaliyokuwa ndani yake, au khalas tena hawana akili kwa sababu nyoyo zao zote zimepigwa kufuli. Kufuli ni stage ya mwisho tena, kuanzia rana mpaka kufuli qulub aqfal, iqfal alqulub stage ya mwisho, khalas hakisikii chochote, hakisikii cha kheri chochote wala hakiamini. Khalas moyo ushapotea. Kalla bal rana ala qulubihim, kwa nini? Ma kanu bima kanu la kalla bal rana, tunasita kidogo, sakta ndogo, bal rana. Kwa sababu ya nini hizi mutamathilin lam na re, ili usije ukasema bal rana. Kalla bal, qiraa yetu tunasimama hapa, kalla bal rana, sakta basita, simama kuduchu kabisa ili nini utamke lam peke yake na re peke yake, usichanganye ukafanya idgham ikawa barrana. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu. Hii ndio qiraa yetu ya Hafs an Asim. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kwa yale wanachuma, wanaona chuma ya kheri kwa furaha yao. Kwa upande kwa dhahiri wanaona ndo duniani wanastarehe. Kila ovu unalolifanya mtu basi analifanya kwa nini? Kwa kuwa anaona yeye anafaidika, yaksib, anakwamba nini, anapata kitu, anafaidika. La, abadan. Mwenyezi Mungu anasema nyoyo zao zinapiga usi kwa sababu makanu yaksibun, kwa wale waliokuwa wakiachuma. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Kalla, hasha, sivyo hivyo. Haqqan innahum an rabbihim, hakika hao an rabbihim, kwa Mola wao, yaumaidhin, siku hiyo, la, bila shaka, la mahjubun, watazuiliwa na neema za Mwenyezi Mungu kama wengine walivyotafsiri, na wengine wakasema innahum an rabbihim yaumaidhin la mahjubuna, watazingwa, watakuwa na hijab. Kwanza watu wao yadkhuluna an-nar, baada ya kuingia moto inazidi yataraka, inapanda, alafu inakuwa nini, halafu tena wanakuwa katika sijini, halafu baadaye tena innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun hijab na kuzingwa na Mwenyezi Mungu neema zake. Hii adhab nafsi ajib, adhabu ya nafsi ni kubwa zaidi adhabu yani morally, maanawi na hisi, sio kuhisi bali nini ile adhabu kwamba umenyimwa tu. Wenzako wanakwenda kumwona mtu mtukufu, alafu kaambwa la, wewe huna ruhusa kuingia. Kubwa hilo. Lakini hapa ndio wakasema Ahli Sunna wal Jamaa katika maudhui haya hapa, Kwamba ikiwa maana yake hapa la mahjubuna, wakiwekewa hijab, kuwekewa pazia ili wasinini, wasimwone Allah. Aya hii ikiwa na mwenzake wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo ila yaumaidhin nadhira, zimejaa furaha na bashasha, zinanawir, zina furaha, zinatabassam, musfira, dhahika, mustabshira, zinabashir kheri kwa ile kwamba nini, wamepata radhi za Mwenyezi Mungu na wanakwenda peponi. Lakini akasema ila rabbiha nadhira, kwa muda wao, nadhra maa ila harfu jar, ule upande wenyewe, kwa muda wao zile nyuso nadhiratun ila rabbiha. Ikiwa nyuso na nadhira na kuna ila upande ule unaotazama, bila shaka itakuwa kutazama ila wajhi alkarim. Hapa kuna wanaosema kwamba anazingwa na rehma zake Mwenyezi Mungu au na neema zake, wanaozingwa mahjubuna hata nini wadhalilishwe wenzao wanapata yote haya lakini wanadhalilishwa, lakini iliokuwa uzito hasa mahjubuna hii ndo anasema unakuwa mafhumu almukhalafa. Mafhumu ni almukhalafa, ikiwa hadha mahjubun na kule ila rabbiha nadhira, bimaana kwa mahjubun watazingwa wasimwone Mwenyezi Mungu, na lakini na wenzao bila shaka al-abrar watakuwa wanamuona Mwenyezi Mungu. Na hapa taban alladhina awaluha an rahma au neema badala min ru'ya, bali kuwa wanamuona, hii khilafu ilikuwepo baina watu, lakini akthar ahli sunna wal jamaa yakhudhuna alqur'ana bidhahirihi, wanasema kwamba hii ni kumwona Mwenyezi Mungu, na kwa hadithi zilizokuwa sahihi aya mbili hizi, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, na kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubuna, kwa Mola wao wanazingwa, watazuiliwa. Hapa katika tafsiri na neema za Mola, wengine wanasema na rehma lakini waliotafsiri kwamba ni ru'yatullah, kwa kuchukua pia ushahidi katika hadithi Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba kuna kumwona na kuna watakaonyimwa kumwona Mwenyezi Mungu. Ukichukua maana ya nini direct maana ruyatullah taala katika hadithi akina Ibn Hanbal na wengineo wamekwenda katika ruya kwamba kumwona. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ahlul jannati aljanna, watapoingia watu wa peponi huko peponi, yaqulu Allahu tabarak wa taala, hadithi sahihi Muslim, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tukufu, turiduna shay'an azidukum, je, mnataka kitu bado nikuzidisheni? Fayaquluna, husema watu wote, alam tubayidh wujuhana, hujatubaidhisha kutufanya nyoyo zetu zinang'ara nyeupe kabisa zinanawir. Alam tudkhilna aljanna, hujatutia peponi, tunataka nini tena zaidi hapa ha? Watunajina minan nar, na umetuepusha na kutukinga tusingie motoni. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, alafu ni fayakshifu alhijab, huondoshwa pazia. Fayakshifu alhijab fama utu shay'an, basi hawajapewa kitu ahabba ilayhim, chenye ambacho wanakipenda sana kuliko nini, min an-nadhari ila rabbihim azza wa jalla, zaidi kuliko kumtazama ila rabbihim, kumtazama Mola wao azza wa jalla. Na hadithi nyingine rawahu al-Bukhari qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar. Ilikuwa nafikiri lailati 14 usiku mwezi mbala mwezi unang'ara kabisa.
Innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, mtamwona Mola wenu kama mnavyoona mwezi huu. La tudhamuna fi ru'yatihi, la tudhamuna naifasiri kwamba yeye la tatazahamuna, amfanyi nini kushindana kufanya zahma, kama kwamba kitu kidogo pahala padogo pa kupita, kila mmoja atakuja mwanzo, kila mmoja anaona kwa upande wake alipo na nyote mnaona kwa wasaa kabisa au wengine wakasema tudhamuna wala takhtalifuna fi, wala hamtakhtilafiana. Ule ndio mwezi leo mwezi ule 14, ule 14. Kuna mtu asema mwezi mchanga ndio kwanza umezaliwa, la abadan. Kwa hivyo akasema la tudhamuna, ikiwa maana la tatazahamuna au la takhtalifuna, hizi zote zimetajwa katika maana la tudhamuna. La tudhamuna fi ru'yati, katika kutazama mwezi huu. Fa in istata'tum alla tughlabu, ikiwa mnaweza kwamba msishindwe jambo hili, ala salatin kabla tului shamsi wa kabla ghurubiha fafalu, kama mnaweza kusali kabla tului shamsi wa kabla ghurub alfajiri na jioni kabla ghurubiha fafalu, fanyeni. Rawahu al-Bukhari. Kwa hivyo hadithi hizi mbili na mengineyo yanatajwa katika masala kwamba Allah siku hiyo ataonekana atapoingia peponi na kusema salam qawla min rabbi rahim. Wakati huo ndio wataona utukufu wa Mwenyezi Mungu, iko ru'ya binadhar ila wajhi alkarim kama anavyosema. Wa fi nihaya tumwache Mwenyezi Mungu atupotaka kuwapa kama ilivyo. Watu wanatoa tawili huku na huku na hadithi sahihi, na kuna waliosema hatumuoni kwa dalili kwamba jana kwamba innaka lan tarani, hutaniona, walan tufidu nini min alana fasaidan, lan hutaniona kabisa hapa na kuendelea mbele. Walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani, itazame jabali, itazame mlima huo, kama litakaa libaki hivyo hivyo basi utaniona. Basi alipotajalla rabba, alipotokezea basi nuru tu kidogo hivi pale pale jabali likani likapasuka pasuka likatoa moto, akaanguka Musa sa'iqa, kazimia. Natubu ya Rabb, innaka lan tarani, wakaawil kwamba lan tarani ndio katika dunia, kwani sisi tutakuwa hali hii tupokuwa huko mbele, hali ya kwenda chooni kila nusu saa na kunawa na kunuka jasho na kuna abadan. Hali nyingine hakuna kulala, hakuna kuchoka, hakuna nini, hali nyingine. Ina maana pia hata masala nadhar pia tofauti. Macho ya huko hajapewa nguvu ya kuweza kukabili nuru ya Mwenyezi Mungu, ha? Lakini huko ghair, ukitizama usiweze kulinganisha lan tarani. Qur'ani imekuja kwa ajili ya duniani, kwa ajili ya kuni huko hataki tena maelezo na hidayah ya Qur'ani. Huko hakuna amal, kuna jaza bila amal. Hapa ni amal bila jaza, huko utapewa. Kwa hivyo hapa pia si hoja. Au akasema wujuhu yawmadhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hizo nadhira ya mwanzo ya dhad, bimaana yatabassam, ina bashasha, ina furaha, ina nuru, ina bashir. Wujuhu yawmadhin musfira dhahika mustabshira, maanake na hapo ila rabbiha nadhira ya dhe tadha yenye askari mstari ile dhe yanzur. Wakasema hiyo dalili kwamba nadhira wanangoja, fanadhiratun ila maisara, kama ilivyokuja katika Sura al-Baqara, wanangojea mpaka pate nini, mambo ya matayas ya mepesi, atakulipa deni lako. Nadhira fanadhira, huko peponi kuna kusubiri kwa watu wema, wanafanywa haraka haraka, wanapokewa kwa red carpet, wanapokewa kila kitu, ambao la subiri huko katika ndege usishuke. Mgeni rais anakuja, ambao subiri kwanza nusu saa ndani ya ndege, kwanza ngojea mpaka tutandike red carpet, ngojea mpaka waheshimiwa waje pa. Wageni sote wanakuja saa masaa mawili kabla airport na kutandikwa kila kitu safi kabisa, kila kitu kishaandaliwa. La, mgeni wa heshima anakuja, ndege ikifika tu mlango ushafunguliwa, wanasogea chini ya ngazi pale, wanataka kumpokea anayekuja mgeni wa heshima. Sasa wewe mgeni wa heshima, wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, wanapokewa na kupelekwa kule kwa furaha na shangwe.
Hata idha jauha, wakifikia kwenye milango yake wana zamani, wafutihat, imetiwa wao hapa mwanzo wanakwenda jahannam wale hakuna wao, futihat abwabu, basi wataka asubiri hata ifunguliwe milango saa ngapi? Hapa wafutihat, na ilhali wameshafunguliwa milango, wafutihat wakala khazanatu. Halafu watu wa peponi, kwa hiyo teso kusubiri unasubiri nini? Kitu gani cha kusubiri? Na khalas wameshapewa amri, nendeni peponi. Kwa hivyo hapa fanadhiratu ila maisara, wujuh hazingoji. Wujuh yawmaidhin nadhira ila maisara, la, wujuh ila rabbiha nadhira, inamsubiri mola wake nyuso. Haileti maana kwa wujuh kusubiri nini? Kwamba inasubiri nini? Kusubiri ila rabbiha, nyuso isubiri, nyuso zinaona bwana. Halafu yanzur ila, harfu jar ila bimaana upande ule unachokitazama. Kwa hivyo wallahu alam fi nihaya, mwisho wake Mwenyezi Mungu mwenye kujua kila kitu. Kwa hivyo hapa tukisema kwamba innahum an rabbihim yawmaidhin la mahjubun, mafhumu lilmukhalafa, iko hapa mahjubun. Kwa hivyo al-abrar yarauna, la laysu bimahjubin, hawazingwi, wataona dhahir shahid. Kwa hivyo kalla innahum an rabbihim yawmaidhin mahjubun, thumma baada hapo watazingwa wasipate yale mazuri mazuri, na hasa ruya ila wajhi alkarim. Thumma innahum lasalu ljahim, ikisha baadaye wataingia katika moto wa jahim. Wataingia ikiwa mahjubuna hawa, kama hajabahum Allahu fi dunya ani tauhid, kama Mwenyezi Mungu alivyowazinga na kuwekea pazia ya tauhidi, kwa sababu walikuwa hawataki, kwa kufuru zao na inadi zao, wameletewa kila kitu kuwathibitishia, dalili zote zimekuja. Kaja nadhir, kajana nadhir, fakadhabna kulla ma nazzala Allahu min shay, tumekanusha, tumesema hajashusha chochote. Ala, e bwana, tazama bayinati hizi zote, ayatun bayinat, hawataki. Basi hawa watu wamehajibiwa, wamezingwa, wamewekewa pazia nyoyo zao zisifahamu wala zisini. Wenyewe wamesema qulubuna ghulf, zimefungika nyoyo zetu, hazitaki kusikia chochote, hatutaki. Wanaziba mashikio zao, wastakhshaw thiyabahum wasaru wastakbaru istikbara, wakashikilia katika maasi, wakatakabbar. Kwa hivyo hapa kama hajabahum Allah fi dunya, kama ilivyokuwa amewazinga amewekea pazia duniani, wasijue, wasitesi utamu wa tauhid na utamu wa kufanya fi'li alkhairat. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu pia watahajabahum Allah fi alakhirah an ru'yati, watazinga wasipate kuona. Hijab fi dunya, hijab fi alakhirah. Naam. Kwa hivyo idha kana mushrikuna mahjubuna fa inna almu'minuna yarawna rabbahum, bal almu'minuna bas al-abrar talama hajaba nurahu lilfujar kashafa nurahu lilabrar. Amazinga hawa ameonesha hawa. Hadha adhab wa hadha an-nar. Thumma innahum lasalu jahim, huwa moto wa jahim. Waljahim ashad darakat an-nar, aljahim yaslawnaha, kama tulivyosema kabla, sio kwamba ikisha thumma ikisha yaslawnaha thumma innahum lasalu aljahim, ikisha hakika wao sio wataingia tu, wataingia na kuonja na kupata ile adhabu ya mwako wake na munguzo wake. Lasalu sio la dakhalu bas. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu ma kasab sayasla naran dhata lahab, atawingia na kuonja moto ule wenye kutoa flame, mwako mkubwa. Kwa hivyo hapa Sayasla naran lasalu jahim, annar jahannama yaslaunaha. Wallahi pale pabaya sana pa kufikia, wabisa alqarar. Naam. Thumma innahum lasalu jahim, ikisha wataingia moto wa jahim. Thumma yuqalu lahu, kisha wataambiwa hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, haya ndio yale mlikuwa mkia nini, mkiakanusha. Hadha nini? Moto, kuingia kwenye moto, matokeo hapo. Alladhi kuntum tukadhibuna, mkikadhibisha nini? Kwamba hakuna kufufuliwa, hakuna moto, hakuna hesabu, hakuna pepo, hakuna chochote. Basi ukishakufa na ushakufa, hakuna Qurani, wewe Muhammad si mtume uongo, hizi asatiru awalin. Kuntum tukadhibuna, yote mlikuwa mkiakanusha na mkikadhibuna biyaumiddin. Basi hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, ndio hii mtaionja sasa. Fikiri imefahamika eh? Kwa hivyo adhabu hii wataambiwa hadha aladhab, hadha almasir, masir ndio destiny, haya ndio ambayo mtakayofikia. Hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, mlikuwa mkiakanusha. Kwa hivyo khazanat nar wanasema maneno hayo, walinzi wa moto watasema hivyo, wanaambia hadha aladhab wa hadhihi an-nar kuntum tukadhibuna alladhi tarawnahu al'an, mnaona haya ndio yale mlikuwa mkiambiwa mkiakataa. Hadha alladhi kuntum tukadhibun. Kalla kalla, sivyo hivyo, wacheni kukanusha, wacheni kukataa, wacheni kupunjana katika mizani, wacheni, wacheni. Kalla na kalla ziko nne hapa zimekuja, watukadhibuna nne, kusisitiza yote, sura ndogo kama hii na vitu kama hivyo. Kalla inna kitaba al-abrar la fi illiyin, sivyo hivyo. Na ikiwa sasa hivi nataja kitabu al-abrar, kalla inna kitaba al-fujjar la fi sijin, sasa hivi nakuja upande wa pili nataja upande kitabu al-abrar. Na siku zote unapogawa sehemu mbili una mayiz baina hii na hii, ili uoneshe uzuri wa hichi zaidi na ubaya wa hichi zaidi. Kalla kalla litaswiya baina alfajir walbar, haiwezi kuwa sawa sawa baina mwovu na mtu mwema. Kalla, sivyo hivyo. Ama alabrar, inna alabrar la fi illiyin, alabrar hawezi kuwa sawa na hawa alfujar. Am hasiba alladhina jitarahu sayiati, hivyo unafikiria kwamba wale waliofanya uovu, an naj'alahum, tuwafanye kalladhina amanu, kama wale walioamini, waamilu salihati, wakafanya mema, ni wafanye sawaan, wawe sawasawa, mahyahum wa mamatuhum, uhai wao na kufa kwao wawe sawa. Abadan, saa saa ma yahkumun, uovu mkubwa vile wanavyohukumu wao. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa, abadan la yastawun. Alikuwa mu'min sasa na yule fasik hawezi kuwa sawa kabisa, mustahil. Lazima atamyiz watafriq, wachambuliwe na wawekwa mbalimbali. Kalla abadan. Daiman alquran yajmau baina altarghib waltarhib, kukupendezesha na kukuhofisha. Hivi ni targhib, inakutamanisha jambo lazima aje pamoja. Inakuja kitabu al-fujar, inakuja kitabu al-abrar. Afaman kana mu'mina kaman kana fasika, huyu na huyu hapo hapo la yastawun, hawezi kuwa sawa. Ujue ubaya huu ili uone raha uzuri huu. Aliposema Mwenyezi Mungu, nabbi ibadi, waambie waja wangu, anni ana alghafur rahim, ya kwamba mimi ndio mwenye kusamehe na mwingi wa rehma, wa anna adhabi Hapo hapo vitu pamoja eh? Wa anna adhabi huwa aladhab alalim, na adhabu yangu ni adhabu iumizayo. Naam, wafahamishe hiyo. Kwa hivyo am ahasiba alinsan anna Allah qad khalaqahu abatha, amemuumba tu ovyo ovyo tu, au kama alivyosema annahum ilaina la turjaun, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu katika Qur'an, katika Surati Mu'minun. Au nafikiri kwangu mimi hatarudi? La wallahi abadan. Fataala Allah an dhalika, kumfikiria Mwenyezi Mungu aumbe bila lengo lolote, bila sababu yote. Fataala Allah amma yasifun, kwa wale wanaosema. Naam, wakasema inna kitaba al-abrar a'maluhum ma kutiba lahum, yaliyoandikwa kwa katika iliyin. Inshallah tutaelezea baki hapa inshallah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.